Those people who are involved in this act.
Kwingineko, wazazi katika eneo bunge la Molo wamehimizwa kuwajibika katika suala la ulezi wa wanao hasa kipindi cha kubalehe ili kuwasaidia kuwa na maadili mema. Wakizungumza katika shule ya sekondari ya Mushata, wakuu wa shule wakiongozwa na mwalimu mkuu Wairimu Lengewa walieleza jinsi wazazi wengi wameasi jukumu lao la kuwalea wana wao na kuachia mzigo huo walimu. Walimu hao wameeleza jinsi wazazi wengi huko Molo wameachia wanao mzigo wa kujilea wakiwa bado na umri mdogo. Mbunge wa Molo Kuria Kimani amewaonya pia wazazi dhidi ya kuwakodishia watoto wao nyumba wakiwa bado ni wadogo shuleni.
Hiyo mambo ya kwenda kukodesha mtoto wa 15 years nyumba town, unamwambia afanye nini?
Niko function.
Ha?
Niko kwa function.
Asome, apotee, si ni kweli? Kwa sababu 15 years bado ni mtoto. Tafadhali wazazi, wacha tuchukue majukumu yetu seriously, tulee watoto wetu. This is my 33rd year as a teacher, 33 years as a teacher. So nikiwaambia mlete watoto mahali penye huko, umlete shule, it is because it is very important.
Mtoto wa 15 years hajafikisha miaka ya kwenda kujikaisha. Anafaa kukaa na wazazi wake nyumbani ndio waangalie behavior yake so that you mentor that person to be a great person katika nchi yetu ya Kenya. Na sisi tumetia bidii. Hii shule yetu sasa ya Meshara, tofauti ya shule ya Meshara na 220 kwenye nampeleka, walimu wote wa Meshara Secondary School, all of them ni graduate teachers.
Naam, tukitoka Molo tuelekee